Mwana HAS-BLLION yule ambaye amepata nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo jana tukio zima ambalo lilikuwa linaendelea kutokea Konde Gang lilivyokuwa linafanyika, basi ana mambo mengi ambayo anaweza akasimama na kuyazungumzia.
Mm.
Tulipata nafasi ya kuona MWIJAKU aliweza kuzungumza na vyombo vya habari, aliweza kuzungumza mambo mengi, lakini leo ameamka na kuachia kitu ambacho ameweza kukiandika. Ni ujumbe mzito kwa ajili ya ANGELLA, ni ujumbe mzito kwa ajili ya wale wote ambao wamepata nafasi ya kuweza kujumuika pale na kuweka mambo mengi sana.
Mm. Mm.
Sasa MWIJAKU ameandika ujumbe kwa ajili ya ANGELLA, akasema hivi: tutaendelea kukumbusha wema na miujiza aliyokutendea Mungu. ANGELLA, Mungu akusimamie kazi ya mikono yako. ANGELLA, umeionesha dunia kitu cha kipekee ulicho nacho. Achana na makelele ya wasiojielewa na waropokaji. Tambua kuwa Mungu amekuoa sauti yako, basi itumie. Nadhani alikuwa anamaanisha amekupa sauti yako, basi itumie.
Mm. Itumie.
Hazina taifa kwa sasa ni wewe ANGELLA. Mungu akusimamie kwa kila jambo. Ujumbe huo ni ujumbe mzito mno, ujumbe ambao ameweza kuweka kwa ANGELLA.
Mm.
ANGELLA akiusikiliza huu ujumbe atahisi like I'm an angel.
Atahisi kwamba kumbe kuna watu ambao wananikubali, japokuwa mimi nahisi si wote, lakini kuna baadhi ambao wananikubali japo wanakuwa wanashabikia watu wengine, lakini na mimi ni miongoni mwa mashabiki wao ambao nakubalika.
Yeah. Ambao unakubalika. Yeah, na ameendelea sana kuzungumza mambo mengi MWIJAKU kama sehemu ya ujumbe wa ANGELLA, na mimi nausogeza ujumbe kwa ajili ya ANGELLA.
Mm. Mm. Mm.
Amesema sio, hii ni post nyingine mwana HAS-BLLION, sio kila mtu anayekutegea sikio kukusikiliza au kunyoosha mkono wake kukusaidia anafanya hivyo kwa kumaanisha.
Mm. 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 Yep.
Wengine hufanya hivyo kwa minajili ya kutaka kujua uwezo wako stejini na hali yako, ili wakucheke pembeni, wakuseme na hata kukupiga majungu.
Mm.
Salama rohoni mwako ANGELLA. Huwa makini sana na watu ambao wana comment na kukuvunja moyo, waone kama wakosaji. Au, anasema waone kama wakosaji, nadhani kwa sababu ameandika haraka, ilikuwa ni majira ya usiku, I know that. Waone kama wakosaji na wasio na kazi zaidi ya uchawa mjini.
Mm.
Hashtag focus.
Kwa sababu ANGELLA unajua ndo ameanza rasmi muziki na amesainiwa.
Yeah. Ndio wimbo wake wa kwanza kutoa ambao amemshirikisha Harmonize.
Ehe, ndo wimbo wake wa kwanza kutoa. Na unajua msanii ukishaanza tu lazima upewe vigongo sana sana kwenye comment. Kuna watakao kutukana, watakao kukatisha tamaa, watakao kuongea mambo mengi, mradi tu wewe ukate tamaa ya kufanya kitu fulani.
Yeah. Yeah, unachokipenda.
Lakini kwa MWIJAKU alichokuwa amemaanisha kwamba anamtia moyo, hata kama ukitukana, ukiambiwa kitu fulani, wewe jali kitu unachofanya.
Yeah, sure. Bwana, ni moja kati ya mambo ambayo kiukweli yameshangaza watu wengi.
Yep.
Mimi binafsi ni moja kati ya mambo ambayo pia nimefurahi. Unajua, kuwa mtu ambaye unamshauri mtu hata kama hujaombwa ni kuonesha namna gani ambavyo pia somehow unaweza ukawa una mjali.
Mm. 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 Na ukiwa unampa moyo kabla hajapata matukio ya kwenye comment, kwa hiyo unamuelezea hali halisi ilivyo, bwana wewe ukishaanzisha kitu fulani au ukishaanza kufanya kitu fulani, kuna baadhi ya vitu vitatokea ambavyo wasanii wengi, unajua kuna wasanii ambao wamekata tamaa kwa sababu ya comment za watu.
Yeah. Yeah, sure. Na ukiangalia pia kuna point ambazo nimezielewa. Kwa mfano ameandika kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanakuja kuangalia, kukushabikia, lakini wanakuwa na lengo la kuona udhaifu wako halafu wanaenda kucheki.
Na ndivyo ilivyo, mtu anakuja anaangalia kitu unachokifanya, atakusifia pale uko na wewe, lakini anajua kabisa huyu udhaifu wake ni kitu fulani, akishatoka pembeni.
Anaangalia udhaifu wako, anaenda kusema. Bwana, yeye ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia ANGELLA inabidi ajichunge.
Ajichunge.
Kuna maneno mengi wanamzungumzia, nakumbuka ya kuvaa kiatu kimoja,
Ya kuanza kuongea masuala ya makeup, amemfanyia makeup.
ya kuongelea muonekano, lakini jembe ni jembe. Jana linifurahisha sana.
Yeah.
Alisema jambo moja ambalo mimi binafsi nililipenda, sijajua kwa wengine. Alisema you are a queen who God sent.
Mm.
Yani ni malkia ambaye ametumwa na Mungu. Unajua ANGELLA, Baadaye kwanza, kabla sijaenda huko, Jembe ni Jembe alisema you are a representative of people who have problems. ANGELLA ana tatizo la mguu, na ANGELLA ni moja kati ya watu ambao kiukweli kabisa nje ya kuwa na tatizo la mguu, ni moja kati ya watu ambao wanajitahidi kujitoa kwenye ile hali ya mitazamo ya watu. Watu wanaweza kawa wanamsema vibaya ANGELLA, watu wanaweza kawa wanamtukana sometimes ANGELLA. Kuna watu ambao wanaweza kusema kwamba ANGELLA ni mbovu, sio mzuri. Umeelewa? Na tumeshaona pia watu wengi wamezungumza hayo mambo.
Yep.
Lakini of course kila binadamu ana nafasi yake. Mwenyezi Mungu anaweza akawa hajakupa weupe, lakini weusi ndo ambao katika kuwa nao unaona uwezo wa kuchange.
Kila mwanadamu ana mapungufu yake.
Ameza vidonge awe white kama Michael Jackson. Hakuna haja.
Yeah.
Lakini pia kwenye swala la kipaji, ANGELLA ana sauti kama HAS-BLLION a little bit.
Yep.
Tukisema tunaimba
ANGELLA ana sauti nzuri. Kwanza cha kwanza ana sauti nzito. Ili anajua kuichezesha, anajua kuitumia.
nzito, lakini anajua kuichezesha.
Anajua kwamba nikiimba kitu fulani hapa nikiweka sauti hii kitu kinakuwa kiko vizuri. Sio watu wanakuwa na sauti lakini hawajui kuzitumia. Wapo wengi wana sauti, wana uwezo wa kuimba, ila sasa hawajui kwamba sauti yangu nikiweka kinamna hii basi huu wimbo utafanya vizuri. Ila kwa ANGELLA imekuwa sivyo. ANGELLA ana sauti nzito na sauti nzuri, lakini anajua jinsi ya kuicontrol.
Yeah, ni moja kati ya watu ambao wanajitahidi sana. Kwa hiyo ni moja kati ya moment ambazo jana aliweza kukutana nazo nje ya MWIJAKU kuweza kumwandikia huo ujumbe, na kwa yale ambayo ameweza kujitokeza, tunaweza tukaona ni kwa namna gani ambavyo inaashiria kwamba yeah, ANGELLA anafaa kuweza kupewa hayo mambo ambayo alikuwa anapewa. Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo ni vizuri.
Na anaambiwa vitu au anashauriwa vitu kabla hajafanya kitu fulani, maana tayari kashaingia, tayari kashatoa wimbo akiwa amemshirikisha Harmonize. Kwa hiyo huo wimbo hautakosa vigembe kwenye comment, hautakosa matusi, hautakosa vitu vya kuongelewa kumkatisha tamaa ANGELLA.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana MWIJAKU akaamua kuandika mapema, maana huo wimbo umetoka usiku.
Mapema kabisa.
Kwa hiyo akaamua kuandika mapema.
Yeah.
Unajua kisha umetoa wimbo ndo wa kwanza umeuweka wimbo wako wa kwanza kabisa, alafu mtu akileta comment mbaya, unakuta wengi wametoa comment mbaya mbaya, chafu chafu, kwa hiyo inakukatisha moyo.
Wimbo wako wa kwanza kabisa kusikika.
MWIJAKU akasema kabla watu hawajaandika zile comment zetu nzuri nzuri nzuri, ngoja nimtie kabisa moyo hiyo, hata kama akikutana na hiyo comment nzuri aachane nayo, yeye afanye kitu ambacho kiko ndani yake.
Ndio. Ya uwezo wake. Mwana HAS-BLLION ni bwana, kwa sababu sisi hatujawahi kuchoka kukuweka karibia na update hizi. Endelea kuwa sehemu ya HAS-BLLION uweze kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
7 za wiki.
Of course tunatambua kwamba hakuna kitu ambacho tunakiacha bila kukusogezea. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba hakuna sura ambayo inakupita. Huo ni ujumbe na ushauri ambao MWIJAKU amempa mrembo ANGELLA kuhakikisha kwamba maisha yanakaa sawa. So endelea kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe upate kuzipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na